E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Nimejaribu kupita huko kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa Harmonize amenunua gari aina ya Defender, alafu plate number pale inasoma Kajala 3, ambapo Kajala 1 ilikuwa ni Range, Kajala 2 ilikuwa ni Range, Kajala 3 ni Defender. Na Harmonize bwana amenunua hiyo gari kwa ajili ya kumuomba msamaha Kajala Masanja. Unaona bwana. Sasa nimepita huku kwenye peji ya Kajala kwa sababu Juma Lokole amesema Kajala hawezi kurudiana na Harmonize. Harmonize ni kama anajisumbua tu. So nimepita huku kwenye peji ya Kajala nimekuta kuna jumbe mbalimbali ambazo kaziandika, wacha tusome hapa labda tunaweza tukapata kitu. Kama ujumbe wake wa kwanza anasema kwamba usijiulize sana, kuna muda hao marafiki zako unaowaamini sana ndio huwapa maadui zako siri zako. Usimtafute mchawi ni nani. Kuna ujumbe mwingine ambapo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba watu wapo tayari kukupoteza wewe ili mradi tu wa fix situation zao. Kuna huyu mwingine akaja akasema kwamba ukitaka kuishi kwa amani bila stress, basi ufundishe moyo wako kukubaliana na mpango au mipango ya Mungu. Lakini pia kuna huyu hapa anasema kwamba if you want to get you, kwamba if you want to get you anasema if you want to get you must dominate. If you want to get you must dominate. So haka ka ujumbe haka kanaweza kakawa na kitu kwamba bwana, unapotaka kitu lazima uweke kitu. Kwa hiyo Harmonize ndicho anachokifanya pia. Inaonekana pia na yeye anai slogan kwamba kama unataka kitu lazima uweke kitu. If you want to get you must dominate. Lakini pia kuna hii hapa ameposti huyu mtu alikuwa ufukweni mwa bahari hapa, alafu kukawa na wimbi kubwa la maji likampitia, akaanguka. Akasema kwamba ukiwa hauna hela hata ukienda beach kuenjoy maji yanajua umeenda kujiua. Lakini kuna huu hapa mwingine anasema kwamba once I don't hapa okay, sawa, anaandika kwamba anasema alimbusu mwenye tumbo kubwa akidhani ni mjamzito. Alimbusu mwenye tumbo kubwa akidhani ni mjamzito. Alafu Kajala Masanja akaja akacheka tu na kusema Lamata tumeisha. So maana yake Lamata anaweza kuiandikia script hiyo. So hizo ni jumbe ambazo kaweza kuziandika, lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao nimeusoma asubuhi, naona sivyo umetoka mefu. Nadhani muda wake umeisha. Alikuwa ameandika kitu kama kurudiana na ex, kitu kama hicho. Kwa ameandika andika hivyo, lakini naona sasa hivi ametoa. So Kajala haoneshi kujali kitu kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, Harmonize kununua magari na vitu kama hivyo. Yupo kimya na mambo yake.